Genuine. Why do we have a problem in ODM? After the death of Raila Odinga, he built a very strong political party. It's one of his greatest legacies, a strong political party. But he never mentored anybody. After his death, the party is up for grabs. There is nobody. There is no succession plan. Ile iko imeuzwa. Si imeuzwa? Sasa surely, na sina ubaya, na sina ubaya. Huyo mzee anaitwa Oburu, can he take that party anywhere? Niliona juzi akisoma anasema nimeshindwa kusoma, rais enda ujisome. But if the Right Honorable Raila Odinga had probably allowed Babu Owino to grow, yeah? If I was Raila Odinga, I am not. If I were him, I would have mentored Babu Owino. Today, that party would be very strong. And he would negotiate with Ruto or with Riggy G as an equal. Saa hii wanapanga pango hapo na Ruto. Ile mzee amepatia hiyo chama hata kusoma ni shida. So akienda negotiation na Kasongo, can he negotiate anything? Si atamwambia Kasongo ile maneno amekuja naye, atampatia Kasongo asome. Si Kasongo atabadilisha? Si mnamjua? Sasa akija vile alifanya Naivasha, anamwambia Kasongo ile maneno tuko nayo, nenda usomee mbele, ninashindwa kusoma. Sasa wakiandika ile maneno ODM na anataka apatie Kasongo ajisomee, si Kasongo atabadilisha? Let us be genuine and honest